Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Jumatano njema kabisa hii hapa ya tarehe 26 mwezi huu wa tano. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikukaribishe katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa, napokusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania siku hii njema kabisa ya Jumatano. Mpenzi mtazamaji, tunashukuru Mungu kumekucha salama. Basi nikuletee moja kwa moja vichwa vya habari hivi hapa vya magazeti yetu leo Jumatano. Gazeti la Risasi ndo linakuwa liko juu kabisa hapa, mpenzi mtazamaji, na wenyewe kama kawaida wanasemaje leo? Wanasema aliyemponza Wema Sepetu anakwambia aibuka na jipya. Pia anakwambia hapa kishindo ndoa ya Ben Pol, anakwambia ni kati na bilionea wa Kenya, anakwambia ni kishindo kama alivyoahidi mrembo bilionea wa Kenya Anerlisa Joseph Karanja Mungai. Unaona katika habari picha hapa anaonekana huyu hapo mrembo mwenyewe anakwambia ni bilionea wa Kenya. Sawa. Ukurasa nyuma hapa anakwambia Mama Mondi afungukia madai ya ndoa yake kuvunjika. Hapa pia wanakwambia paka wa ajabu amtikisa mchungaji, anakwambia akutwa kwenye draw iliyokuwa imefungwa. Habari unaweza kuikuta katika ukurasa wa 3. Na katika habari picha pia anaonekana huyu hapo paka. Mpenzi mtazamaji, katika gazeti lako hili hapo zuri kabisa la Risasi wanakwambia hivyo, paka wa ajabu amtikisa mchungaji. Gazeti la Dimba wao wanakwambia Neymar anajuta kuambiwa, anakwambia AFCON yafumua usajili Yanga. Pia anakwambia wabunge 30 wajitosa vita ya Taifa Stars. Pia anakwambia mshahara wa Messi wazua kizaazaa, Van Dijk atabiri bingwa wa EPL msimu ujao. Anakwambia hapa Gwambina azibomoa Simba, Yanga na Azam. Anakwambia mkataba wa mdatisha beki Mbrazili wa Simba. Anakwambia Matola afuata vifaa vyake Lipuli. Anakwambia Amri Saidi azigonganisha Lipuli FC pamoja na biashara huko Mara. Anakwambia Mgunda amng'ang'ania Ali Kiba. Anakwambia Kagere aanza kutetea namba yake. Okwi Kamusoko atoana kutoana ngeu. Pia anakwambia hapa anakwambia Ndairagije amvuta Ndikumana. Haya, gazeti la Dimba hili hapo anakuambia mshahara wa Messi wazua kizaazaa. Katika ukurasa wa nyuma huko anakuambia subirini muone Van Dijk atabiri bingwa EPL msimu ujao. Gazeti hili hapa la Habari Leo anakuambia Tanzania yazungumzia miradi ya China, mpango asisitiza mwenendo wa biashara ni mzuri. Anakuambia bajeti ya pita kwa kishindo, wabunge waliopiga kura ni 380, wabunge hawakuwepo 12, wabunge waliosema ndiyo 297, wabunge waliosema hapana ni 83 tu. Kwa hiyo asilimia 78 ni ndiyo. Sawa. Wanakuambia wawekezaji waridhishwa na mazingira bora ya biashara nchini. Ukurasa wa pili. Magufuli, nyumba za NSSF Kigamboni zitafutiwe ufumbuzi. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapa habari hapa. Anakuambia Munike aelezea sababu za kufungwa. Ukurasa wa 4 unaweza ukaingia humo ndani ukaisoma vizuri. Gazeti la Tanzania wanakuambia Muhimbili yapunguza idadi ya vifo vya uzazi. Magufuli amsha mzuka upya Stars. Ukurasa wa 24 anakuambia mradi wa Taifa Star wa Taifa Gas wamfurahisha JPM, asema Tanzania ni mahali salama kwa wawekezaji, wawekezaji wajiamini, wawekeze. Taifa Gas imefanya uwekezaji wa shilingi bilioni 150 ndani ya miaka mitatu kuwekeza tena shilingi bilioni 500. Anakuambia uwezo wake wa kuhifadhi gesi ni tani zaidi ya shilingi tani 7,650. Idadi ya Watanzania wanaotumia gesi ni milioni 2.5. Safi sana. Anakuambia bajeti yapita serikali ikitoa msimamo taulo za kike. Katika Mtanzania ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Wasafi Festival 2019 lazinduliwa. Huyo ni Diamond. Pia hapa anakuambia nahodha Neymar Coutinho asaini Simba, Magufuli amsha mzuka upya. Haya, Gazeti la Nipashe wao wanasema kwamba Muhimbili kujenga ICU maalum ya wajawazito. Pia anakuambia JPM azindua Taifa Gas, anakuambia ni Miham Gas sasa kuuzwa kimataifa, ataka bei ya gesi kushuka kuokoa mazingira. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Hapa anakuambia neema tele bajeti 2019 2020 mapya yaibuka gesi kesi ya kigogo huko TAKUKURU. Katika neema tele bajeti 2019-20 wanakuambia tozo kodi dagaa na kampuni za fyekwa, serikali yajitosa kujenga viwanda taulo za kike, viwanda 27 kutaifishwa. Ukurasa wa pili mpaka wa tatu unaweza ukaisoma vizuri hapo. Wanakuambia pia katika michezo Amunike ni ushindi tu kwa Harambee Stars. Ukurasa wa 31 inapatikana hiyo habari. Ukurasa wa nyuma hapo nakuambia Messi Neymar tatizo makombe Baka. Huko ni PSG anakuambia JPM atoa neno kipigo cha Stars. Anakuambia Mbrazili Vieira naye ajifunga rasmi Simba. Anakuambia ni beki kisiki aliyechezea Brazil kombe la dunia under 17 pamoja na Neymar Coutinho, anakuambia huku pia akimudu. Haya, twende katika gazeti jingine la Mwananchi. Wanakwambia Spika Ndugai asema kiongozi kijana wa serikali hajitambui. Pia anakwambia Rostam JPM amenirudisha. Rostam anakwambia JPM amenirudisha. Anakwambia amesema msimamo wake dhidi ya matendo ya zamani ya ujanja katika biashara na uwekezaji na ukwepaji kodi ndiyo vimenirejesha. Yani amerudi tena kuwekeza. Anakwambia Watanzania walio nje ya nchi hawawezi kuandikishwa kupiga kura. Anakwambia polisi Ethiopia yaomba radhi madai mlinzi hajafa. Anakwambia hoja ya mgombea binafsi yaibuka tena. Haya, pia hapo anakwambia Dr. Mipango apangua hoja 6 bajeti ya serikali yapita bungeni. Anakwambia anayedaiwa kumchinja na kumchemsha mwanaye kizimbani. Ukurasa wa 25 unaisoma vizuri hii hapo habari. Mwananchi wao anakwambia JPM Stars msikate tamaa. Tugoli tuwili tu. Msikate tamaa. Gazeti la Majira wanao wanasema kwamba wanakwambia mbunge Kenya atishia amani ya Watanzania. Anakwambia ni wanaoishi nchini humo, awataka wananchi wa nchi hiyo waondoe kwa nguvu. Wabunge Tanzania wacharuka, serikali yatoa tamko. Pia pamoja bunge lapitisha bajeti kwa kishindo, vitambulisho vya wajasiriamali kuandaliwa haraka. Anakwambia Mgeja awashauri wanasiasa kumuunga mkono Rais Magufuli. Pia hapa anakwambia wafanyakazi TARURA wafa ajalini, watatu wajeruhiwa. Anakwambia Rostam atoboa mazito mbele ya Magufuli. Wanachama wamtaka katibu mkuu CCM Tarime. Haya, ukurasa wa nyuma Majira wao wanakwambia Magufuli awashusha presha wa Tanzania kipigo cha Senegal, ampa Baraka Makonda kwenda kuipa nguvu Stars. Simba wamtambulisha Vieira. Gazeti la Uhuru wanakwambia msako mkali wabaini majiji matatu kuongoza wamiliki wa maabara feki. Majiji matatu yanaongoza kumiliki maabara feki za mtaani mtaani. Haya, anakwambia hapa tuzo wanahabari wa Uhuru wa penya uteuzi. Anakwambia JPM aweka kiporo ufisadi mradi wa NSSF, azindua ghala kubwa mitambo ya kuhifadhi gesi. Pia anakwambia kishindo bajeti kuu 2019-20. Anakwambia JPM akiingia kifua Stars, Makonda kwenda Misri, wabunge nao wacharuka. Man United ya mtosa Neymar. Anakwambia Samatta wanyama patashika. Haya, mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii ya leo, hii hapa Jumatano ya tarehe 26 mwezi huu wa 6 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, kama leo ndo unaingia katika chaneli yako hii hapa, basi nikupe maelekezo mawili matatu. Kuna neno zuri limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya kulibonyeza tu hilo neno, unakuwa umeshajiunga na hii chaneli na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii njema na nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Siku mbili tatu tulikuwa tuko hewani kutokana na matatizo ya hapa na pale, lakini sasa mambo yako vizuri. Naomba twende pamoja. Magazeti haya utakuwa unayapata kila siku asubuhi na mapema hapa hapa. Mpenzi mtazamaji, nikutakia siku njema na asante sana kwa kuwa na mimi.